Bunge oye! Asanteni kwa kunipea hii fursa hii. Mimi nataka kuongea tu mambo matano. Ya kwanza, Mr. Zakayo, wakati kama saizi tulikuwa Uhuru alikuwa ametupatia kitu kama kazi mtaani. Si mnajua kazi mtaani? Hiyo kazi ilikuwa inatusaidia sana. Ilikuwa inasaidia baka wa mama kama bwana anakosa kazi, ukienda kwa nyumba mama anakuja na unga, ama ninadanganya? Saa hizi unatuambia tunatujengea manyumba. Hizi manyumba hapa hivi, mimi saa hizi nimemaliza karibu mwezi sina kazi. Hizi nyumba unajenga kwako ama unajenga wapi? Hakuna hata nyumba moja unajenga. Hizi nyumba mnajenga wapi? Wewe na Gachieta mnataka mtuambie penye hizi nyumba mnajenga. Haya, kitu ya pili, juzi Murkomen alikula pesa ya watoto ya kwenda ilikuwa ni Canada. Alikula fees za watoto Mandago alikula pesa ya watoto na mkiwa na yeye, alafu unasema tuna fight corruption. Mtu wa kwanza kupeleka binguni ungepeleka Mandago. Nadanganya ama sinasema kweli? Huyo Mandago ndo ungepeleka kwanza binguni. Kwa hiyo unasema wewe una fight corruption. Mandago kwani yake kwa corruption? Hiyo ilikuwa corruption kubwa. Alafu hii kaunti ya Nakuru pia tuko na makabila mingi. Nilikuwa naongea za county government. Susan Kihika, sisi wote tulikupigia kura. Lakini sasa ukitembea kwa maofisi zote za Nakuru hapa unapata kabila ni ngapi? Unapata kabila ni mbili. Kabila ni Wakikuyu na Wakale. Mimi siwezi kuficha kudanganya. Tunatembea sisi na sisi wote tulikupigia kura. Tulikupigia kura, alafu sasa ukaenda ukatusahau ukasema ati hii Kenya ni Kenya, mimi najua Kenya ni moja. Sasa mkichagua watu kwa hii county, mjue pia sisi tuliparticipate kupiga kura. Juu hizi maofisi zote za Nakuru ni Wakale na Wakikuyu, na pia sisi tulipiga kura. Sasa next time wembe ni ile ile 2027 tunangoja kwa ground. Alafu ya mwisho ningeambia Bwana Ruto, wewe acha kutuongezea mafuta usiku senye watu wamelala asubuhi, alafu natuambia ati saizi umekuwa ati one year, juzi umesema umemaliza one year. One year na kama timu yetu ya Harambee Stars, mimi kama mimi pia ni mwana sport, unapata timu kama Harambee Stars ati tuna kiwanja, tunaenda kuomba kiwanja Tanzania. Hiyo ni ungwana?
Kweli kweli kweli.
Imagine hatuwezi kuwa hata na stadium moja na Kenya ni nchi kubwa na Kenya ni nchi yenye ilipata independence kitambo. Nchi kama Southern Sudan imepata independence yao 2011 na saizi tuweze linganishwa nao. Na wewe unatuambia ati wewe ni hustler mdogo. Alafu hustler wenye ulikuwa unasema mama mboga, kwani mama mboga alikuwa Aisha Juma? Kwa sababu Aisha Juma ndio niliona ulipe kazi. Tukiangalia kwa mtu wa bodaboda, mtu wa bodaboda alikuwa Aden Duale. Mimi sikuona hata mtu wa bodaboda mmoja mwenye ako kwa kabineti yako. Sasa hii ilikuwa ni njia ya kupata kura yetu ya kutudanganya, lakini ujue 2027 tuko naye hapa na hapa. Hata sisi tushajua mbinu yenye uliiba na tutakunasa kunasa. Asanteni.
Sawa, mimi najulikana kama Richard Wasiwasi mwenyewe Kaptembwa. Stage yangu inakuanga Koreni. Ye inaweza kuongea yenyewe, tunaumia wenyewe, wananchi wanaumia, wanalala njaa. Saisi asubuhi watu walienda kuweka mafuta kwa petrol station, wanipate imefika 211. Sasa 211 unasema asora. Asora ni nini? Ni wewe ni asora, Mr. President, nakuita Mr. President. Sisi wananchi tafadhali usilegeze vitu, hata stima peke yake, hata vitu ya jikoni peke yake. Kwani tunalia? Tunalia mpaka maisha ngapi? Kwani utakusia kwa wananchi? Mimi naongea kama Richard Wasiwasi mwenye Kaptembwa. Tafadhali Mr. Ruto President, mimi cha kukutusi kama wakati mwingine niongea mkate na pageni, mkate naenda kwa duka naenda kupageni mkate ngapata ni 7 nikafikia ni 50 ngaenda kupageni. Lakini nimerudi naanza kusema Mr. President, Mr. President Ruto, angalia wananchi, isaidi maisha yako ikipeleka kama ni wewe, kama ni watoto wako wanalia, usiwalizie, utusaidie basi. Lakini kama ilikuwa ikiwezekana, tafadhali Mr. President, hey, tafadhali tunalia, ikilio machozi sio mzuri, wananchi wanaumia, sitima imepanda. Ukiangalia ukienda pale pengine unapata kitu inapanda kitatuka. Hata wananchi siku hizi mimi naongea kama mwenye boda boda yenyewe, hata maboda Unashindwa, unaweka mafuta, unaweka customer, unamwambia ni 50, wanajua ni 50. Yenyewe ukiweka na hiyo 50, ukienda na hiyo mafuta, unapata hiyo mafuta imekatika. Lakini wananchi tuvumilie, lakini naambia Mr. President ni William Mr. Ruto, understand, usaidie wananchi, nchi tunaweza kuumia ya nini? Tunaelekea wapi? Ni China mnatupeleka au ni Misri mnatupeleka, Mr. President Ruto? Inaongea na hii maneno, tafadhali naomba ikufikie. Inaongea kama Richard Wasiwasi mwenye Kaptembwa.